Kampuni ya kutengeneza vileo Keroche Brewery sasa inamwomba Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati kuiondolea changamoto inazokumbana nazo kuhusu malimbikizi ya ushuru inayodaiwa na mamlaka ya KRA. Na kulingana na afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo Tabitha Karanja, huenda kampuni hiyo ikatikisha ama ikasitisha biashara na kuwafuta kazi takriban watu 250 iwapo hawataipata afueni ya kulipa ushuru. Na mamlaka inayosimamia masuala ya ushuru KRA inadai Keroche shilingi milioni 322, pesa ambazo kampuni hiyo inasema kulipa kwa mkumbo mmoja kutawalazimu kufunga biashara kabisa. Na kwa sasa shughuli katika kampuni hiyo zimekwama kutokana na ukosefu wa hela, kwani mamlaka ya KRA ilizipa ilani benki tofauti kwamba kufanya biashara na Keroche ni kujitia mashakani.
Since 31st January, the KRA closed the plant. And all what now we've been doing is just trying to seek intervention from their offices. I've been unable to get in touch with the Commissioner General, called his office, even going there, we've been unable to get in touch with him. So what we've been doing is just to try to maintain the beer. And as I've said from our statement, it's using over 30 million monthly to try to maintain the beer in the tanks. So meaning the company has drained all its resources. So if nothing is done, as we put it on the paper, we'll be forced to drain down the beer, and the people behind me to be shown out of the door.